Shida haichagui mkubwa wala mdogo. Shida zipo kila siku mpaka siku ya mwisho. Bimno, na usisahau la mgambo likilia ujue basi kuna jambo. Shida ni shemeji yangu pia, usisahau hilo.
Jambo gani hilo? Hebu sema kwanza kilichokuleta.
Kwanza mjukuu wako anaendeleaje?
Nashukuru jambo. Lakini mechi imeshaisha mwanangu, tunasubiri fainali tu. Mpira uletwe tap ta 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 ta. Go! Ushindi wetu.
Huwezi ukafika fainali, labda utaishia hatua za makundi, yaani Ndondo Cup.
Kwa nini? Na una maana gani kusema hivi?
Tumeshapata mpinzani na jambo unalofanya kwa mjukuu wako, kuna mtu ananikingia kifua, hivyo basi hatuwezi kufanikiwa.
Hebu kwanza nenda moja kwa moja kwenye pointi yako kwanza. Maanake sikuelewielewi.
Mkweo anatafuta ukweli kuhusu maradhi yanamsumbua mjukuu wako. Je, unafahamu akijua itakuweje?
Sikiliza nikwambie. Hatoweza kufanya kitu chochote kile na wala hatofanyikiwa. Utanijua mimi ndo Binu. Ukimsikia mwingine photocopy.
Ningewezaje kushinda majaribu ya dunia?
Veranda, mke wangu, mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo? Na vipi kuhusu hali ya mtoto wetu, anaendeleaje?
Mwaifunga mume wangu, kiukweli sipo sawa. Hivi unaweza ukaniambia kwa nini ulimwaga ile dawa aliyoleta mama?
Ni kwa sababu moyo wangu hauikubali kabisa. Hivi kuna jambo gani ambalo limefichwa hapa?
Mume wangu, una maana gani kusema kuna jambo linafichwa?
Mama alijuaje kama Mariaga ameanguka leo? Ingalikuwa hakuna mtu yoyote aliyempa taarifa. Au ulimwambia? Sasa naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa hakuna dawa yoyote itakayomgusa mwanangu mpaka nitapopata ukweli.
Kwa hiyo tutafanyaje kuhusu mtoto mume wangu?
Nimepata wazo mke wangu.
Ni wazo gani hilo mume wangu?
Ni lazima nirudi kwa mganga Mbuli.
Kidawa, mbona mbio zote hizo afu uko na hema sana? Kuna nini huko tokapo?
Abedi, bora nimekuona hapa. Nilikuwa nakutafuta sana. Abedi, mamako anaumwa sana. Nimemshuhudia kwa macho yangu akiwa anatapika damu.
Unasemaje?
Pia nilitaka nikufiche kama alivyonisihi, lakini naona donda nyoyoni mwangu. Yaani moyo wangu hautaki kabisa.
Kumbe ndio maana alikuwa akijificha.
Abedi, inatakiwa umwaishe mamako haraka sana kwenye matibabu, kwa sababu hali yake inaniogopesha.
Moshi nibembeleze.
Mariaga, yapata siku kadhaa sijakuona kabisa. Yaani nilikuwa nakutafuta sana bila mafanikio. Nikajua labda ndugu yangu umeenda labda kijiji jirani. Ulisafiri kidogo eh?
Hapana, kiukweli Bweta, kuna jambo linanisumbua sana kichwani mwangu, na ndio maana unaniona hizi siku mbili tatu sionekani. Alafu isitoshe babangu kasharudi kwao, ananizuia nisitoketoke wala nisizurure, kwa sababu kuna matatizo niliyoko nayo.
Sasa Mariaga, ni jambo gani hilo linakufanya unakuwa kama hivyo una mnyonge mnyonge mpaka unazuiliwa kutoka nyumbani eh? Hebu basi kama linawezekana kushare na mimi, share na mimi. Talk with your neighbor. Ongea na jirani yako aweze kukusaidia eh? Mimi ndiye ndugu yako hapa kijijini, au una ndugu mwingine, una rafiki mwingine eh? Anguko lako wewe ni anguko langu mimi. Emsema basi.
Ni kama mara mbili sasa nimeambiwa nakuwa nadondoka na kupoteza fahamu na nikitoa mapovu mdomoni.
Sasa naanza kugundua kitu. Kuna kitu kichwani kilikuwa kinazunguka. Sasa naanza kuona kuna kitu kinaenda kutokea kwenye familia yenu. Siku hizi wewe unadondoka, yaani unaanguka, unatoa na mapovu. Hapo bado kama ndo shughuli ndo inaanza. Kwa kile nilichokutana nacho mimi, naanza sasa kuwaelewa wahenga. Yaani sasa Mariaga, naanza kupata picha. Kuna picha hapa naanza kuipata kulingana na maneno unayosema wewe na kile ambacho mimi kimo kwenye kichwa changu nilichokuwa nafikiria. As I said, kuna kitu vinaingiliana, yaani kuna vitu vinaingiliana.
Ni jambo gani hilo unataka kunieleza?
Mambo mengine kuyasema yanataka moyo. Lazima uangaze kwanza huku na kule ili ujue kama upo sehemu salama. Maana haya mambo hayafai kuongeongea kwenye hadharani kama hivi. Mimi bana, katika harakati zangu za kupita huku na kule, nilimuona kwa macho yangu mama yako mdogo, mke wa baba yako mdogo, akiwa amekaa na mganga, tena yuko utupu, na mazingira niliyowakuta na hicho ambacho wewe unanieleza kabisa vinaingiliana. Yaani kuna kitu kipo kinatengenezwa.
Nikajua tu pale kuna jambo linafanyika la kumweka mtu kuwa zezeta au la kuua mtu. Maana ile faraga inavyoonekana ilikuwa ni faraga ya maangamizi. Watu wamekaa utupu, maana yake sio faraga ya kawaida. Nilivyopata hizo taarifa nikasema kwa sababu mimi familia yenu naipenda na naijali, basi nikaondoka nalo. Nikasema siku yote nitakapokutana na wewe lazima nikwambie. Lakini kabla sijakutana na wewe nikakutana na huyo baba yako mdogo. Ile nakutana naye tu pa baba huyu nikamwambia, kijana mwenzangu bana, ipo hivi ndugu yangu, mkeo hivi na hivi, nikamweleza kama nilivyoona. Yule sijui ndo ameshalogwa, si ndo ashakuwa chengu, si ndo ameshapagawa, si ndo penzi limemkolea. Kumwambia baba yule acha nifokee, anitukane na kunizalilisha mabarabarani. Lakini wewe, mimi nakwambia, huu ni ukweli nakwambia. Familia yenu ina changamoto, ina matatizo makubwa, na wewe utakuwa umo kwenye hilo tatizo. Na mimi nakwambia Mariaka, msema kweli, mpenzi wa Mungu, msipokuwa makini mama yenu mdogo atawamaliza. Akishamalizana na wewe utashangaa baba yako umesema karudi. Ongezeni umakini kwenye hili swala. Nina kausirious fulani mimi nayekwambia hapa, nasema vitu vigumu kwa sababu nakupenda. Kuweni makini na yule mama yenu mdogo. Yule atawamaliza. Sasa hivi ni wewe unabimbilika, unadondoka. Atafata mama yako, atafata baba yako, mtaisha wote. Kwa akili mtwe, message sendi, ujumbe ushakufikia na acholile kachola.
Ningewezaje?
Nimechelewa hadi kuchemsha chai mume wangu. Muda hujatosha kabisa. Karibu chakula.
Mke wangu, umechelewa sana kupika leo. Ulikuwa wapi muda wote?
Nilienda kwa baba mdogo, aliniita.
Kwa hiyo siku hizi unajiamulia kutoka bila kutoa taarifa, sio?
Nisamee mume wangu, ilikuwa ni dharura tu.
Leo naenda kumaliza mzizi wa fitna, na kuanzia leo unaenda kukaa kwenye kiganja cha Tita. Hautakohoa, nitakuendesha kama gari bovu.
Kula mume wangu.
Gati.
Ah, kaka, karibu.
Asante.
Mke wangu, mpe kiti mgeni.
Hapana.
Jamani, amekuja kufanya nini kwenye mji wetu? Ameharibu mitego yangu, siwezi kukubali kwa hili.
Mimi sikai. Nimekuja hapa na mazungumzo na wewe.
Mke wangu, toa chakula peleka ndani. Kaka, ni kwema huko tokapo?
Mama, Mama, kwa nini unanificha hali yako?
Mwanangu, nilikuwa nataka uwe na amani.
Amani gani bila wewe mama yangu?
Abedi, kuna jambo kubwa kuliko ugonjwa wangu.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu kifo cha baba yako. Hakufa kifo cha kawaida. Aliuawa kwa tamaa za shamba.
Ni nani aliyemuua baba yangu?
Ni
Mama.
Ni
Mama. Mama.
Ni
Mama.
Moshi, kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Kiukweli hali ya mamako mkwe ni mbaya sana. Leo kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mamako mkwe akiwa anakohoa damu.
Kidawa, unasema kweli? Hiyo ni ishara mbaya sana. Kiukweli namuonea huruma sana Abedi kwa kipindi hichi kigumu anachopitia.
Lakini cha ajabu na kinachonisikitisha, amenikataza kabisa nisimwambie mtu yoyote. Pia amenisisitiza nisije nikamwambia mwanae. Sasa ninachojiuliza, kuna nini kilichojificha nyuma ya panzia?
Ni lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali kumwona Abedi akipitia wakati mgumu kiasi hichi.
Fanya kitu Moshi, na mimi nitakusaidia bega kwa bega hadi tuhakikishe hali ya mama Abedi inakuwa sawa.
Nina wazo.
Gati, wewe ndio ndugu yangu wa pekee uliyebakia. Kuna anguko kubwa linakuja mbele yetu.
Kaka, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mungu aliumba binadamu, majini na mashetani. Hao wote ni viumbe wa Mungu. Lakini mashetani ni watu na majini ni viumbe visivyoonekana.
Kaka, uliona wapi binadamu akawa shetani? Hii ni hadithi mpya masikioni mwangu.
Gati, shetani kazi yake ni kutenda matendo mabaya. Kwa hiyo ukijiona miongoni mwa watu unatenda matendo mabaya, basi pia na wewe ni shetani. Hivi Una taarifa yote ya kuhusu mwanangu Mariaga?
Hapana, nina muda kidogo sijapita pale nyumbani kwako. Kwani kuna changamoto gani kaka?
Mariaga anaumwa sana na amepatwa na ugonjwa wa degedege, na hiyo hali imekuwa inamtokea mara kwa mara.
Huo ugonjwa sio mzuri kabisa. Nini tufanye kaka yangu?
Mbuli, dada yangu ameanza kufunguka ukweli kwa mwanaye. Hii ni mbaya sana kwangu.
Tulikwambia uchelewe kufanya maamuzi.
Naomba unishauri. Nifanyaje sasa? Maana naona kabisa naenda kutumbukia shimoni. Itanigharimu.
Siku ya leo ni lazima anyamaze milele.